Kwaje mzee?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Shwari mzee.
Au sio?
Yeah.
Huko ndani kulikuwa kuna nini? Hebu tupe update kidogo kabla tujaanza rasmi.
Ah, ndani kupo fresh.
Au sio?
Hali ya kawaida tu.
Au sio? Umejisikiaje kuwa mbele ya Baba Levo, Koi Mzungu pamoja na Zembwela kuwaonyesha kipaji chako cha kuchekesha?
Ya mzee, mimi ninachoshukuru bwana. Kwanza kuonekana tu kwenye pale kwamba kuonekana mbele yao tu wakina Baba Levo, wakina Zembwela, wakina Koi, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Umeona? Naamini kipaji changu wamekiona, tunasubiri majibu.
Unafikiri kwamba kati ya watu ambao tayari mmekwisha kuperform, wewe ni moja kati ya wale washindi ambao wanategemewa kutangazwa leo au?
Ya. Kwa mimi naamini hilo. Naamini hilo mzee.
Au sio?
Ya.
Umepata changamoto gani haswa katika kuwasilisha au kuperform pale as a comedian?
Changamoto niliyoipata pale, kiukweli bado sijaona changamoto.
Kwa hiyo una uhakika kwamba Baba Levo kakubali, Zembwela kakubali, Koi mwenyewe kakubali?
Ya, mimi na uhakika.
Au sio?
Ya, na uhakika, ngoja subiri tu majibu basi.
Lakini pia kwa mimi ninavyofahamu binafsi, yani wale comedian ambao huwa wapo Mbeya ni wengi sana. Unafikiri kwa nini labda hawajaweza kutokea leo hapa?
Ya, mzee, unajua kuna kitu kimoja kinaitwa confidence, kujiamini. Wengi sana, wachekeshaji wengi sana, ila wengi kujitokeza kwenye kitu kama hichi wanaogopa kwa sababu wanaamini inawezekana labda pale majaji wasione kipaji chako wakakukatisha tamaa cha kuchekesha. Lakini kitu ambacho sio, unaweza ukachekesha hapa na ukapata nafasi vivyo kwa sababu yote kwa yote inawezekana. Hivi vitu ni kama kubeti. Umeona, unavyobeti kuna kupata na kukosa. Yote majibu. Ukikosa huwezi, hutaki kukata tamaa. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa cha msingi kama hivyo. Kila mtu anatakiwa utrust kitu ambacho unakifanya.
Ni wasanii gani wa comedy ambao wamekuinspire wakubwa hapa Bongo ambao unawafahamu ambao wamekuinspire wewe kuingia katika fani ya comedy, au ni wewe tu from the kwa Bongo?
Kwa Bongo hii. Kwa Bongo hii mtu ambaye wa kwanza ameniinspire mimi kwa Bongo hii, kuna mtu anaitwa Dulvan.
Duva.
Yuko vizuri sana yule jamaa, namkubali. Lakini kuna Joti, kuna Mpoki pia, kuna Jomaster huyu.
Au sio? Wote wamekuinspire.
Ya, watu kama hao wote wameniinspire sana. Na nahitaji siku moja hata niwe kama wao ndio.
Pia kuna au sio?
Yeah.
Pia tumeona kuna aina nyingi za comedy ambazo saizi zinaibuka kama ya MC Mboneke pia tunafahamu.
Kwa mimi napenda sana stand up. Japo zote naweza nikafanya, ila napenda sana stand up comedy. Yeah.
Kwa nini labda umeamua kuchagua hiyo stand up comedy na si comedy za aina nyingine?
Kwa sababu stand up comedy ni kitu ambacho yani kwa mimi naona kama nakiweza sana, tofauti na comedy ya kawaida. Japo zote naweza, ila naangalia kipi ambacho naweza nikaweza zaidi na kikanipatia manufaa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukishaenda kuchekesha mbele za watu pale kuna manufaa mengi unaweza ukapata. Aidha ukachukuliwa labda na mdhamini yoyote au ukapata hela hata za kutunzwa, umeona. Lakini hizi clip za kawaida ambazo unaweza ukafanya kuchekesha kawaida huku yani manufaa yake ni madogo sana. Yani mpaka mtu aone kipaji chako inakuwa ni kazi sana. Ndio maana unaona kama hivi tumekuja kushiriki, imradi tuende Cheka Tu, watu wajue kipaji chetu.
Lakini pia tunafahamu wasanii kama MC Mboneke pia wametoka hapa na wametoboa kishikaji tu kuja kwenye mambo kama hizi. Unafikiri unachokisema wewe ni sahihi?
Ya, mimi naamini ni sahihi kwa sababu kama nilivyokuambia, hivi vitu hata yeye mwenyewe MC Mboneke alishasema kwamba yeye alikuwa ametoka kazake kanisani, akajishuti tu kwa simu. Clip yake katoboa. Mpaka leo hapa saizi anafahamika. Yaani msemo wote, yani ukiuliza watu msemo yote hii ya nini irudi iwe sijui nini, ni yeye mwenyewe, umeona? Kwa hiyo hivi vitu ni kama bahati tu, muda mwingine. Mtu anaweza akaja hapa asishinde, lakini akawa na kipaji, si ndio hivyo? Lakini pia unaweza ukaja hapa na ukashinda afu bado ukawa tena huna kipaji.
Kwa hiyo kwa ulichokiona ndani mle, uhakika wa kwenda Dar upo?
Mzee, siwezi nikasema sana 100% kwamba upo, hapana. Ndio maana nimesema tuwaachie majaji afu tuone inakuwaje.
Au sio?
Yep.
Nakubali kwa time yako.
Hamna.